Ebana, mambo vipi Butterfly TZ? Ebana, hapa nilipo panaitwa Toangoma na ili jengo hapa kwenye ili geti ni kituo cha watoto yatima kinaitwa Safina, na tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kutoa kitu ambacho tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu kidogo, angalau tushare na familia hii ya Safina watoto yatima. Kwa hiyo nakuomba ungana nasi Butterfly TZ na Kukae Moto Culture Center, Mr. Kamanzi, karibu ndani ujionee mazingira ya watoto hao, lakini pia kitu ambacho tumekileta kwa ajili ya watoto kushare pamoja nasi kwa siku hii ya leo. Karibu sana. Kama unavyoona mazingira ndio haya ya kwa upande wa nje, na watoto wako pale wameketi. Kwa hiyo karibu ndani uone mazingira ambayo wanapumzika, wanacheza pamoja, wanafurahi na kuimba. Karibu ndani. Ebana, hapa ndio mazingira ya hii nyumba au mjengo wa watoto, na kama unavyoona hii ni sehemu ya jikoni kuandaa chakula. Wapishi wako hapo wanaandaa chakula wenyewe watoto, mabinti. Kama unavyoona hii pia ni sehemu ya kujiachia, watoto wanapata vinywaji, maji ya kunywa. Na huku unavyoona ni sehemu ambayo wanapumzika watoto. Siwezi kuingia ndani, unajua. Unaweza ukaona. Yeah, wengine wakapumzika pale. Unaona. Na hapa kushoto kwangu ni kiofisi zaidi palivyokaa, na hapa ndio anakaa msimamizi wa kituo hiki, kwa maana ya mtu ambaye anawalea, kwa mtu ambaye anahakikisha kwamba watoto wameoga vizuri, wamekula chakula, wamepumzika. Hii ndio ofisi yake, msimamizi anaketi hapa. Na upande huu pia unavyoona ni sehemu ambayo watoto wanakaa wanajiachia. Kuna vitabu hapa vya dini wanasoma, vitabu vya shule, lakini pia kuna TV pia wanaangalia TV, wanaenjoy hapa michezo kidogo, wanajiachia kimtindo. Kwa hiyo hichi ndio kituo cha watoto hawa kinaitwa Safina. Kwa hiyo guys, tunawakaribisha sana kwa ajili ya kuja kushare love ama chochote ambacho mmebarikiwa na Mwenyezi Mungu, kuwashika mkono watoto hawa, kula pamoja, kuenjoy pamoja, kucheza pamoja, ili nao pia wahakikishe wanapata furaha ambayo hata sisi tunaipata huko mtaani na familia zetu. Kwa hiyo guys, kupitia Butterfly TZ tunawakaribisha sana. Mimi naitwa Di Mateo Zayan. Karibu. Ebana, mtazamaji wa Barakangemba Digital TV pamoja na Butterfly TZ, tuko hapa kituo cha Safina watoto yatima, na kama unavyoona nyuma yangu kuna watoto wameketi hapa. Ni mchanganyiko watoto wa kike na wa kiume ambao wako hapa. Sisi tumefika hapa kwa jambo moja tu, kutoa kile ambacho tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu kidogo. Kwa hiyo ni wasii pia wewe kama una familia yako ama una kazi zako pia, au kama unatafuta riziki huku na kule, kumbuka pia kuna watu ambao wanateseka, wanaishi katika maisha magumu kama watoto wao. Kwa hiyo nikuombe pia chochote unachojaliwa na Mwenyezi Mungu, japo hata kama ni kidogo, jaribu kushare pia upendo na watoto wao ama familia pia zingine za watu wenye uhitaji kama hao, angalau kuwasaidia chakula, kuwasaidia mavazi, malazi na pesa za kutumia katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo niko hapa pia, baadaye nitazungumza na mlezi ambaye anasimamia watoto ambaye ni bi mkubwa, ataweza pia kutuambia historia kidogo fupi ya kituo hiki, najua. Lakini pia Ayop yeye ana mambo mengi ambayo wanafahamu watoto wao ambao wanayahitaji. Kwa hiyo cha msingi ni kutulia hapo kupitia Barakangemba Digital TV pamoja na Butterfly TZ. Karibu. Ebana, tayari niko na mama ambaye ni mlezi wa watoto hawa katika kituo cha Safina watoto yatima. Kwa hiyo mama, shikamoo.
Marhaba.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Biashura.
Leo tumefika hapa katika kituo chako ama kituo chenu cha watoto. Pengine kwa mtu ambaye pengine anatizama kupitia Butterfly na Barakangemba Digital TV, unaweza kutuambia watoto hawa idadi yao wapo wangapi?
Hawa watoto wako 70.
Wako 70. Na ni mahitaji gani hasa kwa mtu ambaye pengine anatamani kufika hapa kushare upendo na familia hii ya watoto yatima ya Safina, labda aje na mahitaji yapi au akuone kwa kupitia njia zipi, pengine uweze kumwelekeza na nini?
Sawa.
Kwa wahisani wote na nikiongea, natumai mmepita mtaona fensi yote na jengo tunalokaa. Matatizo ya hapa na pale ni mengi. Kwanza nyumba yenyewe ni ya kukodi. Ukiangalia mahitaji ya shule, kuna mavazi, kuna chakula, pia kinahitajika kupata michango kutoka kwenu. Isiwe kama mnaona namna hii mazungumzo tu au mnasikia taarifa hizi na pale mnaona kama ni kitu cha kudharau. Ulezi ni kazi kubwa, bora ukafika mwenyewe. Na mimi napatikana Toangoma, kuna mabango yetu yapo, pia hata namba za simu mkihitaji itapatikana, nitazitoa namba kwa yeyote anaweza kunipata kiurahisi kuja kujua undani wa taratibu za kituoni. Kuna mapungufu ya magodoro, vitanda, mashuka. Tunahitaji unyanyue mguu wako je kuona. Tofauti ninavyoongea mimi ni mlezi, nikiongea hivi utajua kama ni kwamba hapana, labda huyu mama nataka kingi, hapana. Fika mwenyewe ujionee, uone mahitaji ya watoto. Pia utaongea na watoto, wanaweza kukusikiliza, wanaweza katoa maoni yao. Hilo ni changamoto za hapa kituoni. Karibu.
Asante mama, umezungumzia pia kuhusu mawasiliano, pengine unaweza pia ukataja baadhi ya namba zako ambazo watu pengine wanaweza kukutafuta moja kwa moja.
Yeah.
Karibu.
Namba inaanza 0715 70 92 mwisho 25. Nitarudia 0715 70 92 mwisho 25. Airtel, Tigo. Hiyo ni Tigo hiyo. Airtel ni 0787 70 92 25. Hizo ndo namba za kituoni.
Sawa. Hawa ni baadhi ya watoto ambao wako hapa na wamesema kwamba idadi yao wako 70. Pengine kwa uchache tu ama kwa udogo, ni changamoto zipi hasa ambazo unakutana nazo kwa siku nzima kwa watoto pengine?
Changamoto nakutana nazo, kwanza, kitu cha kwanza awali nauli ya kwenda shule. Hiyo ni ya msingi kubwa sana. Wakati ninapotaka kwenda shule ni mbali, lazima nikodi bajaji, aidha nichukue usafiri wa aina yote unisaidie ili watoto waweze kukidhi mahitaji wafike shule. Changamoto nyingi zilizokuwepo hapa. Kuna shida mbalimbali, kwanza umeme, ukija kuangalia mambo madogo madogo ni mengi kuhusu chakula, hasa wadogo wadogo ndio nao hawa na chakula chao wanahitajika wapate maziwa hawana, napata shida na wao, napika kama uji wa kawaida tu. Kuna wengine afya haziruhusu, lazima niweke vyakula vya kuwasaidia afya yao, lakini sina, nimeishiwa.
Bana, kama ulivyomsikia Bi Mkubwa ameelezea changamoto lakini pia mambo ambayo hapa yanahitajika kwa watoto. Na sisi tumefika hapa leo ni kwa ajili ya support ya mwanamuziki wa Bongo Reggae anaitwa Mr. Kamanzi, ambaye yeye pia amejaribu kujishika kwenye mifuko yake na kutoa kidogo ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kama unavyoona hapa kuna vitu ambavyo tumekuja navyo hapa kwa ajili ya kuwakabidhi. Hii ni sehemu ambayo ya mchango wake kwa kupitia sisi pia tumeshirikiana naye kwa ajili ya kuwapatia watoto hawa wa kituo cha Safina. Haya ni madaftari kwa ajili ya kutumia shuleni ambayo wataandika na kujifunza mambo mbalimbali. Watoto karibuni chukua daftari hizi. Huu ni unga wa sembe kwa ajili ya kutumia kupata chakula ugali. Tulia. Na huu ni unga wa dona. Na hizi hapa ni nguo kwa ajili ya watoto ambazo watatumia kwa ajili ya mavazi na kuvaa. Hii ni sukari pia tumewaletea kwa ajili ya kutumia kwenye uji, chai, lakini pia kuna sabuni hapo na mafuta kwa ajili ya kupikia. Na huku pia
Kelele, kelele,
tumewaletea mkaa. Tumewaletea mkaa kwa ajili ya kupikia familia hii. Tumeshare nao upendo, najua kama unavyoona pia. Kwa hiyo guys, karibuni na nyie pia. Naomba Mungu awaguse kwenye mioyo yenu, muwe na moyo ambao ni wa kutoa, sio kupokea tu. Ukipata 200 Toa shilingi 70 kwa familia hii au familia zingine pia. Ukipata 10,000 toa hata shilingi 2,000 tu, Mwenyezi Mungu atakubariki. Naomba muwe na moyo wa hofu, moyo wa kutoa zaidi. Asante sana watazamaji wa Butterfly TZ na Baraka Ngemba Digital TV. Asante sana.
Napenda kutoa shukrani kwa Mr. Kamanzi kwa kutupatia sie madaftari, unga pale sembe.
Kwa unamwambiaje Mr. Kamanzi?
Tunamwombea dua, Mungu amsaidie.
Safina Widow Child Care Foundation, tunawapenda wote.
Tunawapenda wote.